Ni kuhusu ukiukwaji wa kanuni za utangazaji uliofanywa na Wasafi TV. Na mnamo tarehe 1 Januari mwaka 2021 majira ya saa 2 mpaka saa 5 usiku kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert, Wasafi TV ilirusha maudhui jongefu yaliyokuwa yakimuonyesha msanii anayejulikana kwa jina la Gift Stanford Joshua Mwakyusa au Giggy Money akicheza katika jukwaa kwa mitindo iliyokuwa ikionyesha utupu wa mwili wake kinyume na kanuni zifuatazo. Ni namba 11 kipengele kimoja cha kwanza ba na cha na da na kanuni ya 12 kipengele kidogo cha pili ba na i na kanuni ya 14 kipengele kidogo cha a na b na kipengele cha 28 kipengele kidogo cha 4 cha kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni, kanuni za mwaka 2018. Mnamo tarehe 4 Januari mwaka 2021, TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilitoa amri kwa Wasafi Televisheni ikiwataka kufika makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tarehe 5 Januari mwaka 2021 kutoa maelezo kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yao. Leo hii tarehe 5 Januari 2021, Wasafi Televisheni wamefika mbele ya kamati ya TCRA na kutoa utetezi wao. Ndugu wanahabari, ufuatao ni uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania dhidi ya Wasafi TV. TCRA imeamua kama ifuatavyo. 1. Kuanzia muda wa agizo hili mpaka mwisho wa siku ya leo, Wasafi TV wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni za utangazaji kupitia kipindi cha Tumewasha Live Concert. Namba 2. TCRA pia imesitisha utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi TV kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 6 Januari mwaka 2021 mpaka tarehe 6 Julai 2021. 3. Iwapo Wasafi TV itashindwa, itakataa au kukaidi uamuzi huu, hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi ya Wasafi TV. Imetolewa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, leo hii tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021.